Taasisi ya Tiba ya Mifupa na Ubongo Muhimbili MOI imezindua matumizi ya mawimbi ya sauti wakati wa upasuaji wa uvimbe kwenye ubongo na kufanya wataalamu kutoka katika nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara kuja MOI kujifunza kutumia teknolojia hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa MOI Mheshimiwa Balozi Dr. Mpoki Ulisubisya wakati akifungua mafunzo ya awamu ya 4 ya magonjwa ya ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu katika ukumbi wa mikutano wa Ummy Mwalimu uliopo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Upanga, amesema teknolojia hiyo inasaidia kufungua sehemu ndogo ya fuvu la kichwa na kumwacha mgonjwa na kovu dogo.
Kwanza leo imekuwa ni siku ya furaha kubwa sana kwa taasisi ya mifupa, ubongo na magonjwa ya mishipa ya fahamu MOI hapa Dar es Salaam kwa ajili ya symposium ambayo itajadili masuala ya magonjwa ya ubongo hasa yanayohusiana na saratani za ubongo pamoja na huduma kwa wagonjwa mahututi wanaokuwa na magonjwa ya namna hiyo. Kwa muda mrefu sana taasisi yetu imekuwa inapokea wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali ya nchi yetu na nje ya nchi katika dhana nzima ya utalii tiba. Lakini kulikuwa na aina fulani ya magonjwa ambayo tulikuwa tuwezi kuyatibia hapa kwetu, hata pamoja na wataalamu waliopo kuwa wanafahamu nini cha kufanya kwa sababu ya ujuzi, lakini vile vile na kukosekana na vifaa tiba kwa ajili ya kufanyia hiyo kazi. Kwa hiyo wakati fulani tulikuwa na ugeni kutoka Marekani ambapo mtaalamu mmoja alitutembelea, alafu akakuta madaktari wamekaa muda mrefu wakifanya kazi moja ambayo alipokumbuka kule kwao inachukua muda mfupi sana, akasema hii labda tuiangalie upya. Kwa hiyo kukazaliwa sasa ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Colorado kule Marekani katika mji wa Denver na hapa kwetu MOI. Na kama mnavyofahamu, MOI ni taasisi ambayo sio tu kwamba inatoa huduma na kufanya utafiti, lakini vile vile inafundisha. Kwa hiyo ikawa ni University of Colorado, Muhimbili University of Health and Allied Sciences pamoja na taasisi yetu. Kwa hiyo wataalam wakaona kwamba ni muhimu wapelekwe Marekani wakaone. Kwa yule profesa akaenda kule kwao akafanya mipango, kwa wataalamu wetu sasa wakaanza kwenda Marekani. Wanakwenda, wanaangalia jinsi kazi zinavyofanywa, na kwa namna hiyo wanajifunza mbinu za kisasa za kutibu magonjwa ambayo huko nyuma walikuwa hawana. Na wamekwenda kadhaa, lakini ikaonekana kwamba hiyo sio kitu ambayo ingekuwa sustainable. Kwa hiyo wakaanza kufanya utaratibu sasa wa kuwaalika kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo walianza kufika hapa, wakaanza kuwa na warsha kama hii walionayo hapa leo, ambapo wanajadiliana aina ya magonjwa yanayoweza kutibiwa, maendeleo yamefikia kiasi gani katika kutibu magonjwa ya namna ile, vifaa gani vinavyostahili kutumika, na kama vifaa hivyo viko hapa, na kama havipo nini kifanyike ili viweze kupatikana. Sasa ni kweli kwamba serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa sana katika taasisi zetu za kutolea huduma za afya. Kama wote tunavyojua, hospitali zote za mikoa zina CT scans na hizi za rufaa za kanda zina MRI. Lakini sasa vifaa hivyo ukiwa navyo sana sana vinakuonyesha tu shida ilipo, lakini namna sasa ya kutatua ile shida ndio ikawa changamoto. Kwa hiyo hao wataalamu walipokuja mara ya mwisho wakagundua kwamba kulikuwa na vifaa vya kisasa zaidi ambavyo vilikuwa havipo, lakini vingefanya kazi ya kushughulikia matatizo ndani ya ubongo kuwa rahisi zaidi bila madhara kuwa makubwa. Kwa hivi vinatumia mfumo wa sauti kama ultrasound. Kwa hiyo sauti inakuwa inatumia alafu inaongoza wataalamu wetu kwenda mpaka mahali penye shida, na wakifika pale mahali penye shida wanafanya utatuzi bila sehemu kubwa sana ya ubongo kuwa imethurika baada ya kufungua kichwa. Lakini vile vile kukawa na shida nyingine kwamba wakipima labda kwa CT scan au kwa MRI, baada ya pale sasa namna ya kujua kwamba okay, nitakapofungua ubongo, yani kichwa mpaka kufika kwenye sehemu ya ubongo, nitakuwa nimefika mahali penye hiyo shida au hapana. Kwa hiyo wataalamu hawa wakaja na kifaa ambacho kinasaidia baada ya kupima, baada ya kupiga hizo picha, kinaweza kikatumika kupanga kwa namna ambayo vifaa maalum vitaonyesha kama daktari amekaribia pale mahali palipo na shida au yuko mbali, na kwa namna hiyo kushughulika na eneo lile lenye shida tu na kuacha maeneo mengine ya ubongo yaendelee kuwa vizuri. Kwa hiyo leo ni mwendelezo Wa shughuli hiyo ambayo imekuwepo hapa. Kwa tuna wataalamu kutoka Marekani, wako wataalamu kutoka Tanzania nzima na nchi chache za Afrika upande wa wanafunzi ambao wamekuja kujifunza hapo ubobezi wa upasuaji wa ubongo, mishipa ya fahamu pamoja na mifupa, wako katika taasisi yetu. Na hii itakuwepo kwa wiki nzima kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa. Tunategemea kwamba baada ya hapo wataalamu wetu upande wa upasuaji watakuwa wamepata huo ujuzi. Sasa upasuaji ni kitu kimoja, lakini kuhudumia wagonjwa baada ya upasuaji ni shida nyingine. Kwa hiyo wataalamu wakagundua kwamba tukiwekeza tu kwa upande wa upasuaji bila kushika wauguzi haitakuwa kamilika. Kwa hiyo warsha ya safari hii itaangalia upasuaji na mbinu zilizopo sasa hivi, lakini vile vile wauguzi watafundishwa namna bora zaidi ya kuhudumia wagonjwa ambao watakuwa wamefanya upasuliwaji wa uvimbe mbalimbali kwenye vichwa au na kwenye mfumo mzima wa fahamu. Kwa hiyo hii itatusaidia sasa kwamba hata watakapokuwa wanafanya kazi baada ya wageni kuondoka, wauguzi wetu watakuwa na ujuzi wa kuendelea kuhudumia wagonjwa hao. Sasa wataalamu wetu wengi wamekuwa ni wale ambao wanafanya upasuaji kwa watu wazima. Kwa hiyo tumewaeleza wageni wetu kwamba itakuwa ni vizuri zaidi tukipata nafasi kwa wataalamu wetu wanaohusika sana magonjwa ya watoto, nao wapate nafasi ya kwenda kuangalia, ili na ikiwezekana na sisi tuwekeze hapa, halafu vile vile na wataalamu wetu wa maabara wa patholojia, ili nao waende wakajifunza jinsi wenzao wanavyofanya kazi, halafu vile vitu viweze kufanyika hapa. Hii itasaidia kupunguza muda wa wagonjwa kukaa katika hospitali yetu, lakini vile vile itatoa nafasi kwa wagonjwa wengi zaidi kuhudumiwa na kupunguza kwa kiasi kikubwa sana, kama sio chote, cha kupeleka wagonjwa nje ya nchi kwa tiba ambazo zinapatikana hapa Tanzania. Kwa hiyo serikali inajivunia kuwa na wataalamu wa namna hiyo wabobezi, lakini vile vile inajivunia kuwa na taasisi, alafu inajivunia kuwa na uwezo sasa wa kukidhi mahitaji ya wagonjwa ambako kule nyuma ilikuwa haina.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.